Makofi kwa Bwana, vigelegele kwa Bwana Yesu. Mwanamke, utaishi ukitazama. Kama macho yako hutayaondoa kwa Bwana Yesu, basi utapata ushindi katika nyanja zote. Sema amen. Shida iliyopo ni kuchanganya changanya, namba moja. Alafu pili, shida iliyopo ni hofu na mashaka katika safari hii. Lakini nisikilize, ukimtazama Yesu siku zote na miezi yote na miaka yote utafanikiwa. Utafanikiwa. Na sipigi porojo hapa, wala simtetei mtu. Mimi ni shahidi wa hayo ninayoyasema. Nimekaa katika wokovu miaka 40 na nimekuwa katika miaka yote hii nikimtazama nani? Nikimtazama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninalo neno na ujumbe unasema, kwa imani yote yanawezekana kwako. Kwa imani yote yanawezekana kwako. Safari yetu hii ya wokovu sio safari rahisi. Biblia imeitem safari hii kama njia nyembamba, na sio nyembamba tu, tena ni njia iliyosonga. Sasa tutapita pitaje? Tutapita pitaje? Tukimwangalia mmoja wa baba zetu wa imani sana, Daudi. Daudi anasema hivi, neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia zangu. Na kama kuna mtu alikuwa na mapito, sio Sulemani. Na kama kulikuwa na mtu aliyekuwa na mapito, sio Rehoboamu. Mfalme aliyepitishwa na kutikiswa alikuwa Daudi katika wafalme wote wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nina neno la Mungu nisikie. Na naomba utoke hapa na neno la Mungu. Usitoke na ninavyosema, toka na neno la Mungu. Ukaponye nyumba yako, ukaponye kanisa lako, ukaponye sehemu yako, ukaponye mji wako. Ninasema na wewe kwamba kwa imani yote yanawezekana kwako. Safari inaweza kuwa ngumu, mapito yanaweza kuwa yamejaa changamoto, inaweza kuwa unaona miiba tu, inaweza unaona giza tu, lakini nisikilize, kwa imani utatoboa. Amen. Kwa imani wakina mama nasema utatoboa. Kwa imani wakina mama nawaambia mtapenya. Nimepenya mapito kadha wa kadha mimi. Mpaka sasa nimepenya. Na safari yangu naiona iko na miba, lakini nitapenya. Sema amen. Tuangalie maandiko sasa tutakavyopenya. Asubuhi ya leo tunajifunza kwa mwanamke mmoja aitwaye Mariam. Sema Mariam. Mwanamke huyu nilipokuwa na mtafakari nilimuona kama yeye ndio first lady, kwa sababu yeye ndiye aliyemzaa Yesu duniani. Sema amen. Nikampa nafasi ya juu kuliko wanawake wote. Haleluya. Sema Mariamu, mama yake Yesu. Na ile dini kubwa inamuita mwokozi mwenza. Wamekosea. Kwetu sisi si mwokozi mwenza, na kwetu sisi hajapalizwa kama wanavyoamini wao.
Amelala na atafufuliwa kama wengine watakavyofufuliwa. Siingie kwenye mpotofu na kuamini pamoja nao. Haleluya. Chukua kitabu hiki cha Biblia, Yohana mlango wa pili, mkurugenzi utakuwa unanisomea mlango wa pili, Yohana mlango wa 4, alafu 3, Luka 1:37. Mpeni maiki, msaidieni kuangalia maandiko hayo. Yohana mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 11. Sikiliza maneno hayo. Inaji time, sitachukua muda mrefu. Kwanza jana nilichoka pia.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Yohana 2 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Neno la Mungu linasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekewa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini.
Asante. Yohana 4:46 mpaka 50.
Yohana 4,
Mlango wa 4 mstari wa 46 mpaka 50.
nasoma mstari wa 46 mpaka 50. Biblia inatuambia, basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asijakufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Yule mtu akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia.
Yule diwani alilisadiki nini? Akashika nini?
Njia.
Njia. Endelea. Luka 1:37.
Luka 1 mstari wa 37, na Biblia inasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo Biblia inasema kulikuwepo na neno. Na huyu neno Biblia inasema alikuwa kwa Mungu. Lakini huyu neno alikuwa Mungu. Na huyu neno alikuwa huko kwa Mungu. Na kwa yeye vyote vilifanyika. Kwa neno vyote vilifanyika. Na pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika kile. Mwanamke unayenisikiliza, hakuna kitakachofanyika kwako pale nyumbani kwako au katika maisha yako binafsi pasipo neno la Mungu. Ninachotaka kusema ni nini wanawake? Ni kwamba Ahadi za Mungu ni kweli na neno la Mungu ni kweli. Biblia inasema amelituma kuwaponya na kuwaondoa katika maangamizi yote. Sema amen. Ni katika maangamizi gani unapita? Ni katika mateso gani? Ni katika tabu gani mwanamke unapita? Mungu ametuma neno. Mungu ametuma neno, ameliachilia kama silaha likuponye na likuondoe katika maangamizi yote. Kwa hiyo, kwa imani pokea hitaji lako kama unaziamini ahadi za Mungu. Kwa imani pokea mtoto.
Amen.
Ndio, Sara alipokea mtoto kwa imani. Sara alipokea mtoto kwa imani, japokuwa alisita, akacheka, akadelay hata ile process. Unapokuwa una sita sita, Elia anakuuliza utasita sitaje katika wokovu huu? Kama Mungu ni Mungu anaweza, mwamini yeye akufungue. Piga makofi kwa Bwana. Akili zetu nyama na damu zinatusumbua, lakini we are not supposed kuwa akili na nyama na damu. Tunatakiwa tuwe spiritual beings. Sisi tuliookoka ni viumbe wa kiroho. Sema amen. Na tunatakiwa tuoperate katika ulimwengu wa roho. Lakini shida ni kwamba hatuendi kama inavyotupasa. Unamwona Yesu alipofufuka akiwa amevaa mwili mpya wa kiroho, aliweza kutoka katikati yao wao bila kujua. Aliweza kupenya kwenye ukuta na kwenda katika ulimwengu wa roho. Tukioperate yote yanawezekana. Lakini tukiwa na mashaka mashaka, kutegemea wanadamu, kutegemea akili zetu, kutegemea bank account, kutegemea madaktari, hatutapata upenyo. Lakini nakufundisha mama, nisikilize kwa imani, sema kwa imani. Mambo yote unayopitia yanawezekana, wala hakuna lolote gumu au baya litakalokupata kama utainua vizuri imani yako mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize tu. Mariamu mama yake Yesu huyu, hawa wenzetu, unajua walipopata fundisho ya kwamba tunakwenda kwa Mariamu aende kwa Yesu, ni hapa kwenye muujiza huu, ni hapa kwenye ishara hii, kwa sababu siku ile tu aliamua yeye kutokeza na kusema shida iliyokuwepo mahali pale. Kwa hiyo na wao wanasema hapa tukienda kwake atatuombea. Mariamu hayuko tena kuombea watu sasa, amepumzika kungojea unyakuo. Halo, amepumzika kungojea nini? Hapa ilikuwa tu kwa sababu alikuwepo. Sema amen. Na alikuwa na ufahamu. Mwanamke, nisikilize nikwambie, utafute kuwa na ufahamu, maarifa ya neno la Mungu. Shida tulionayo kanisa, watu hawajui neno la Mungu, wala hawana neno la Mungu la kwenda nalo mbele za Mungu. Halo, niangalie tu. Watu wanaangamia. Huyu diwani wa Kapernaumu, Bwana Yesu ilibidi amkemee. Akamwambia, msipoona ishara hamtaamini. Akamkemea. Na ndipo tupo kwenye kizazi hiki sasa, kizazi kinachotafuta ishara, na wanapewa kweli ishara za kichawi.
Wanapewa kweli ishara za kipepo. Na fanya utafiti, huwa nafanya utafiti. Nikiingia sokoni nikikuta wamama wanauza, na wauliza, je, mlikwenda wapi Jumapili? Nauliza tu, wewe ulikwenda wapi Jumapili? Nilikuwepo kule. Nilikuwepo kule. Na chini ya meza yake anayo mafuta. Watu wanatafuta ishara, na ishara nyingine wanazopata ni feki. Ishara za kichawi, ishara za kiganga, ishara za kimiujiza, ishara za uongo ambazo hazitadumu. Sema amen. Lakini mwanamke wa jimbo hili zuri, ukiamini, ukiamini, narudia tena, ukiamini, ukiamini, yote yanawezekana. Biblia haisemi muamini askofu, muamini mchungaji, muamini mkurugenzi. Ukiamini ahadi zake, sema amen. Ukiamini neno lake, hallelujah. The problem is that you don't have this word. Tatizo huna. Unajua nikikuinua hata hapa nikakuuliza nipe mstari mmoja ambao unatembea nao, utawashangaa mkurugenzi. Kwa sababu people they are not serious with the word of God. Wanasikiliza tu ni kitu gani kinasemwa kwenye radio, ni kitu gani kinasemwa kwenye TV, ni miujiza gani wanaona. Lakini asubuhi ya leo, mwanamke wa jimbo hili, mimi ni mchungaji wako, nataka nikutie moyo, yote yanawezekana kwake yeye anaaminie. Mwanamke huyu Mariamu alimwamini Yesu, ndiyo sababu ajua mahali pa kwenda. Mwanamke, jua ni nani umwendee katika hitaji lako. Jua ni nani unamwendea. Bwana asifiwe. Najua ni nani unayemwalika maishani mwako. Je, una picha ya nabii? Je, unaye mafuta? Je, una chumvi? Ni nani, ni kitu gani kilichoko maishani mwako? Ni sanamu gani? Vyote hivyo ni sanamu. Na wanavitetea kweli kweli, lakini ni sanamu. Sema amen. Sisi hatuabudu sanamu, tunamwabudu Mungu ambaye ni roho. Tunamwabudu Mungu ambaye ni hai. Bwana Yesu asifiwe. Twende pamoja, tuteremkie kwenye fundisho hili. Mariamu huyu Mariamu tunajifunza kwake, alijua jamii yake fika. Lakini malaika Gabrieli alipomtokea akiwa bikira, akiwa mwanamali, akamwambia utapata mtoto kwa jinsi ambayo kijamii, kimwili ilikuwa ni giza. Hakusita. Nasema hakusita, wala hakuondoa imani kama mwanamume yule Yohana Mbatizaji. Alijua akipata mimba na hajaolewa na kama mwanamali, watamshuku kwamba mimba hiyo ni mimba sio halali. Na katika jamii zile mpaka leo hii, ukipata mimba nje wanakuua, hawa wanakuua. Na hata ukiolewa kukuta kwamba wewe hauko jinsi wanavyotarajia, wanakuua pia. Wasema unaleta aibu kwa baba yako. Lakini mwangalie Mariamu, hakujali jamii ile, hakujali consequences zile zilizokuwa mbele yake, ya kwamba angepigwa mawe, angeuawa, ya kwamba angeaibisha familia yake. Akasema hivi, na iwe kwangu kama ulivyosema, mimi ni mjakazi wako tu. Sema amen. Mwambie mwenzako Mariamu, tunajifunza kwake. Alikuwa jasiri. Sema alikuwa jasiri, na alikuwa tayari kupokea jambo gumu. Wewe uko tayari kupokea mambo magumu wewe? Mariamu alipokea jambo gumu, Ina maana alikuwa jasiri, alikuwa mwanamke hodari, hakuwa mwanamke mwenye kuhofu. Alikuwa ni mwanamke anaamini ya kwamba yale yatokayo juu ni kweli. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana kwa kutokuamini alikuwa bubu miezi 9. Na kuna watu wanakuwa bubu miezi kadhaa au miaka kwa sababu ya kukosa imani. Anakosa imani. Hili jambo limenitokea, nitapenya penyaje? Hili jambo limenipata, nitalikabili kabilije? Nitalishinda shindaje? Mwambie mwenzako utashinda kwa imani. Mwambie utashinda kwa imani. Kwa kuwa Mungu yu pamoja na wewe. Kwa kuwa Mungu hatakuacha. Kwa kuwa Mungu hatakupungukia. Kwa kuwa Mungu ni baba yako. Kwa hiyo kwa imani utapenya. Kwa imani utavuka. Uwe ni mlima hata Kilimanjaro utavuka. Tuko pamoja eh? Nataka uelewe nguvu iliyo katika imani. Nataka uelewe nguvu iliyo katika neno la Mungu. Neno la Mungu, hakuna kilichofanyika nje ya neno la Mungu. Mungu aliumba kwa neno lake. Sema amen. Haleluya. Manabii walihudumu kwa maneno ya kinywa. Halo? Halo? Hata manabii wa uongo wanatumia maneno ya kinywa. Sema amen. Tuko pamoja eh? Twende pamoja. Kwa hiyo Mariamu hakujali kwamba yatatokea nini, ila aliamini kwamba whatsoever I might encounter kwa mimba hii, lakini naamini kwamba huyu ni Mungu. Mariamu alikuwa mwanamke mnyenyekevu, anajiona tu kama mjakazi. Alikuwa mwanamke mwenye utayari. Alikuwa mwanamke wa namna yake aliyokuwa nayo. Niitikie amen. She was ready for anything. Unajua katika njia hii ya wokovu, mwenye imani yoyote akijua kwamba kuna upinzani, unajua toka ulipookoka na hapa ulipo na utakako kwenda huko mbele, upinzani utakuwepo. Ndio sababu mwandishi wa wimbo akasema, niishipo duniani ni tufani daima. Halo, niishipo duniani ni tufani. Shetani hamwachi mtu aliyeokoka, ila tunaposoma Biblia ni kwa kitambo tu. Inakuwa ni kwa kitambo tu. Hata wewe unayefurahia baraka hizo hizo ni kwa kitambo tu. Ni kama jana nilisema, ni kama timu za mpira zinapewa half time. Zinapewa half time kama dakika 20 za kupumua pumua, alafu zinarudi tena kazini, kazi iendelee. Sema amen. Kwa sababu Mungu anajua tutachoka, anajua tutakata tamaa. Kwa hiyo analeta ahueni, sema amina. Analeta ahueni, analeta burudani. Wakati fulani fulani tunaburudika, sema amen. Lakini mara tu ghafla anarudi, yuko hapa. Yeye hachoki, wewe unachoka. Nakwambia kweli, shetani hachoki, lakini wewe unachoka. Ila mama mwenye haki ataishi kwa imani. Ishi kwa imani, kwa maana shetani hatakuweza, kwa maana shetani hatakuzuia, kwa maana shetani hatakushinda. Kwa nini? Kwa kuwa aliye ndani yako, sikiliza, aliye ndani yako ni mkuu zaidi ya yule aliyeko ulimwenguni hapa. Malaika yule wa Uajemi yule alimpinga Danieli kwa siku 21, akimpinga tu. Lakini kwa kuwa Mungu anakuona, Kwa kuwa Mungu amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Mwanamke, sikiza nikwambie, utatoboa. Utatoboa. Amen. Utatoboa. We tulia tu, umngoje Bwana. Haleluya. Twende mbele. Twende mbele. Twende mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye imani ni jasiri. Amen. Mtu mwenye imani ni jasiri. Na Biblia inasema mwenye haki ni jasiri kuliko, ni jasiri kuliko simba. Ukitaka kuona mfano wake ni Daudi. Daudi kijana mdogo analetewa jitu la miraba 6 lenye vidole vya miguu 6 na vidole vya mikono 6, linasimama mbele yake, anamuomba mfalme fursa ya kwenda kupigana naye. Halo, uone nguvu ya imani ilivyokufa. Niangalie tu, nguvu ya imani ni hatari. Kijana mdogo huyu jamaa ni mwanajeshi, mpiganaji mkubwa, kijana mdogo, lakini akiwa na silaha moja, imani. Sema imani. Anaomba kwenda kumkabili. Unaogopa jaribu hilo dogo ulilo nalo sasa hivi unalolipitia? Kijana mdogo anaomba kwenda kumkabili. Ndiyo nguvu ya imani hiyo. Chonde mfalme, namtaka mimi yule. Halo, alimweza kumweza. Alimweza kumweza. Na wanawake wakamfanyia vibaya. Wakachukua matawi, Daudi huyo Daudi ameua 10,000 na Sauli ameua 1,000. Kumbe Sauli anasikiliza. Hawa wamama wanasemaje eti? Wasema Daudi ameua. Wakina mama mwena, nisikilizeni chonde chonde jamani. Mtamfanya mtu apate mabaya. Daudi toka pale pale roho mbaya ikaingia ndani mwake. Wanasema ameua 10,000 na mimi elfu zangu. Kuna nini sasa? Siwampe na mfalme? Na kweli alistahili ufalme. Mwenye imani ni mfalme, maana anamtawala mfalme wa dunia hii. Mfalme wa dunia ni shetani, lakini wewe unamtawala kwa imani yako. Makofi kwa Bwana. Tuache kunungunika, tuache kukata tamaa, Tuache kupungukiwa na imani. Haya wakina wanawake wangu nisikilizeni, yaliwasababisha wenzetu hawakuiona Kanani, mpaka wakasababisha hata Musa aliyekuwa na imani kiasi kile asiingie Kanani. Manunguniko kata, wasiwasi ondoa, tembea kwa uhodari, tembea kwa uhakika ya kwamba unaye Mwokozi Yesu akikaa ndani yako. Sema amen. Unaye aliyeyashinda mauti akiwepo ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Twende mbele. Mariamu sifa yake nyingine kubwa sio ujasiri, alimjua Mungu. Alimjua Mungu. Mjue Mungu mama mwanamke, mjue Mungu. Mjue Mungu mwanamke. Na utakapomjua ujasiri utakujia. Na utakapokujia ukimjua Mungu utakuwa na hekima ya kimungu. Matatizo mengi unayopambana nayo ni ukosefu wa hekima. Unasema pasipo hekima, unafanya pasipo hekima, unaamua pasipo hekima, hauna utulivu, unakosea tu, unakosea tu. Wazee wangu wangekuwa hapa, nimewaambia mimi, mkiona jambo lolote lolote kubwa au dogo kanisani, msinijie mkitweta, huyu mchungaji unajua. Niwaambie hapana, tena nyamazeni kwanza mpaka na nyinyi mpoe mje kwangu niambie. Usiwe na pupa, unaendea mambo kipupa na unafanya uamuzi wa kipupa nje ya hekima.
Unasikia neno kuhusu mumeo, wewe hutaki kumwamini mumeo, unamwamini yule aliyekuletea ujumbe kuliko mumeo. Wakina mama waaminini waume zenu. Hamtaki kuitikia, hamtaki kuitikia. Ila shosti akikwambia kitu kuhusu mumeo unaamini, na bila hata kukitafakari unainuka, nimesikia leo utaniambia, leo utaniambia. Atakwambia nini wewe mwanamume? Olo, atakwambia nini mwanamume? Leo utanijua, leo utanijua. Utaniweza wapi? Kwanza hapa ni Marekani. Marekani wanatisha na Uingereza kwa sababu wanataka divorce haraka. Kama nataka divorce, kaa divorce, mimi nitakaa bila mwanamke. Hello. Hello. Hey, tafuta divorce na mimi nitaishi bila nani? Mwanamke nitapenya, lakini wewe utashinda. Hallelujah. Wakina mama wangapi wananipenda? Wakina mama wangapi wanapenda niendelee kuhubiri? Baba yako tu huwezi kunikataa. Huwezi kunikataa. Amen. Twende pamoja. Mariamu alimjua Mungu. Alijua nguvu iliyo katika neno. Alijua nguvu iliyo katika neno. Mwandishi wa kitabu cha Ayubu anasema na anatufundisha ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Unachohitaji mwanamke ni amani. Amani moyoni mwako, amani nyumbani mwako, amani sehemu yako ya kazi, amani. Na ukishakuwa na amani, mema yatakuja. Hata na huyu mume wako uliyepata taarifa kuhusu habari zake, ukiwa na amani naye, mema yatakuja. Halo, wangapi wananielewa? Nafundisha ya kwamba kwa imani yote yanawezekana. Na wewe na shida yako ulio nayo, chukua hatua ya imani, itawezekana. Itawezekana. Nasema itawezekana. Mariamu tunamuona anamuitikia Gabriel vizuri kama mwanamke. Unajua mwanamke, sifa nyingine ya mwanamke ni mpole. Sema mpole. Na kufundisha tu, mwanamke anatarajiwa awe mpole. Mwanamke anatarajiwa awe mkarimu. Sema mkarimu. Tuko pamoja eh? Mwanamke anatarajiwa awe mnyenyekevu. Yaani hata ukiangalia kati ya kuku, ukiangalia jogoo na mtetea, utaona mitetea iko mipole, lakini si majogoo. Ukiona mtetea anapigana kuwapigania watoto tu, sema amen. Anawapigania watoto tu, si kitu kingine. Lakini wanaume majogoo yale, majimbi yale, si manyenyekevu. Lakini nakuomba mama, nyumba yako iweze kuwa nzuri, na ili wewe upate neema ya kumwona Yesu, uwe mpole. Na kufundisha tu uwe mnyenyekevu. Unyenyekevu utakusababishia baraka nyingi kwenye ndoa na hata kwenye maisha. Nikwambie kweli, mwanamke mke wa Manoa, Manoa alimwambia, wewe mama, umeambiwa haya, mimi nitaaminije? Wewe nenda tulia, akikujia tena usimsikilize, kaniite mimi. Kakimbia kumuita mumeo. Yule jamaa amekuja tena, njoo mume wangu msikilize. Ila wewe unataka uwe kichwa, na hujaumbwa uwe kichwa. Wewe umeshapewa nafasi yako. Ni mwili, mume wako ni kichwa. Shida ya ndoa yako ni wewe umejifanya kichwa. Hutaki kuwa kama mwanamke yule Mshunami, mpole, pamoja na kwamba alikuwa na cheo. Sema alikuwa na cheo, tena alikuwa tajiri, lakini hafanyi jambo lolote bila kwenda kwa mumeo, na kwa upole na kwa uungwana na unyenyekevu, anamsihi, anamuomba. Ila wewe shida ya ndoa yako, umepungukiwa na hekima, umejifanya kichwa. Nasema tu umejifanya kichwa, sijui ni nani yule aliyejifanya kichwa atajua mwenyewe. Na tatizo ulilo nalo, ulikosa hekima, na ile hekima ukafanya kwa papara, ukaingia mahali pagumu kama ndege wale warukao wakikaa kwenye mti wenye ulimbo, akirukaruka pale ananaswa. Haleluya, haleluya! Kama ni kweli sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu alimjua Mungu. Alijua ni nani mwenye uwezo wa kutatua shida. Na anampenda yule bwana harusi. Yule bwana harusi akaribishi tu kila mtu. Anamkaribisha Yesu, lakini hamsahau Mariamu. Wote hawa wako pale kwenye harusi yako, wewe unamkaribisha nani? Mtu kwa sababu ana pesa, lakini mwenye harusi akamkaribisha Yesu. Mwenye harusi akamkaribisha Mariamu. Wakao wote pale. Lilipotokea la kutokea, wanajua hapa atapata upenyo. Be strategic. Nasema be strategic katika yale unayofanya. Amen. Kwenye harusi ya Kana ile, Mariamu tunamwona alikuwepo na Yesu alipokuwepo. Jambo gumu lilipotokea, Yesu hakutafuta matajiri, Mariamu hakutafuta matajiri, alitoka moja kwa moja mpaka kwa Bwana Yesu. Mfanye Yesu awe wa kwanza juu ya matatizo yako mama. Amen. Asiwe kwanza mchungaji wako au kwanza mume wako. Wakina mama mpo. Mume wako naye hawezi. Nikwambie kweli, mume wako naye hawezi. Narudia, hawezi. Lakini kuna mwanamume mmoja ambaye hatashindwa, anaitwa jina lake Yesu. Kwa hiyo usiseme hili limenitokea, nitamwambia mume wangu. Tena mjomba wangu ni waziri, nitamwambia waziri. Hapana. Mariamu alijua mahali pa kupeleka shida yake. Mwambie Yesu, sema amen. Awe wa kwanza kujua. Na nikukatishe tamaa. Unapoeleza shida zako, ujue kwamba wale unaowaeleza wanakung'ong'a. Wanakung'ong'a. Sasa huyu mimi nidhani yuko vizuri, kumbe matatizo kibao. Lakini Yesu atakufichia siri. Nipungie mkono kama unanielewa. Utameleza rafiki yako aliye karibu, lakini na yeye ana rafiki yake aliye karibu, atamueleza. Na yule rafiki yake anamueleza karibu, aliye karibu, kitakuwa kikundi kinakung'ong'a. Una hofu, una shida, wa kwanza mwambie Yesu. Hey, wewe kama mwanamke yule Mshunami, nabii anamwambia, anasema bana, mimi sina shida. Halo, mimi sina shida, sina hitaji, mimi niko kwa ndugu zangu. Lakini wewe nabii akija kule na kitambaa, sema mama, nimefika hapa. Aliwahi kuja jamaa mmoja nyumbani kwangu kule Masaki. Jamaa mmoja alikuwa na kofia kubwa, nikaambiwa nabii Afrika. Akaja akasema, nimeingia nyumbani kwako huku, lakini ninavyosikia sikia una chupa ya mafuta ya mzeituni. Nikamwambia mafuta ya mzeituni ya nini? Nikamwambia tulia, hapa kwangu acha mambo hayo. Hayo mambo yapeleke kule mitaani, sio hapa. Bwana asifiwe. Lakini akikujia wewe mtu wa namna hiyo, nabii, nabii amefika kwa nabii mkuu, mtume amefika hapa, mtume amefika hapa, tutamweleza shida zote. Akafika mtume mmoja nyumbani kwa mdogo wangu mmoja. Akamwambia, hii nyumba hii naona mashetani mengi wanaitafuta hii nyumba usiku na mchana, wanaizunguka usiku na mchana. Kwa hiyo amua kuhama kwa muda, kai sisi mitume hapa, alafu tuitakase. Ujinga mtupu. Wewe kwani si nabii wewe? Okay, na mama wewe sio nabii? Huwezi kujitabiria mambo yako mwenyewe? Huna Biblia ya kujitabiria?
Ya kwamba Mungu alisema yote yanawezekana kwake aaminie, na mimi naamini. Mpaka mtu atoke huko ambaye unamuona tu na unamtetemekea. Hapana. Narudia wakina mama, hapana. Muaminini Mungu, yaaminini maandiko. Alafu tulieni muone kama hayatatimia. Mariamu alivyoambiwa, baada ya miezi kadhaa akachukua mimba, na baada ya miezi kadhaa akazaa mtoto, akampa jina lile lile Yesu. Sema amen. Hello, bado wakina mama wanaingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu akamwambia Mariamu, wakati wangu haujafika. Wakina mama mjue Mungu ni Bwana na ana nyakati zake. Kwanza ujue yeye kama Bwana, Biblia inamuita mfinyanzi. Yuko katika process ya kukufinyanga. Jaribu hilo liko kwa sababu anakufinyanga. Tulia, anakufinyanga tu. Kwa hiyo atakapomaliza ile process ya kukufinyanga utatoka. Sema amen. Nasema utatoka kwenye moto huo. Maana wengine unapita kwenye moto wanatoka dhahabu. Bwana Yesu akamwambia toka, wakati wangu bado haujafika. Wakati wa jaribu lako kuisha mama, bado. Wakati wa taabu yako kuondoka bado. Binti, wakati wa kupata mchumba bado. Upo wakati wa Bwana. Wewe tulia, umgoje Bwana. Sema amen. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jaribu lako kama jipu likiiva, ndipo wakati linapasuliwa. Ukipasua jipu kabla halijaiva, unapata kidonda cha muda mrefu. Kuna wanaoharakisha majaribu yao kwa njia za mkato za kidunia. Wachaga wana usemi wao, wanasema kwamba njia fupi na maisha mafupi. Ukichagua njia fupi fupi, ukitaka njia za mkato mkato, huko ndiko utakutana na miba, huko ndiko kuna vichaka vimejaa mavi. Lakini ukienda njia ndefu iliyonyoka, hiyo ndio njia ya Bwana. Sema amen. Sema amina. Sijakusikia wewe mwingine kule. Sema amina. Fuata njia iliyo sahihi, njia ya neno la Mungu, sio njia ya kibinadamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haraka haraka haina nini? Chakula ukikipika kwa moto mkali, badala ya kuiva unakifanya nini? Unakiunguza. Ndivyo watu wengi wanavyotaka kuishi kwenye wokovu hivi. Niliwahi kukaa hapa Dar es Salaam, ngoja nikuchekeshe. Nilitoka Arusha, nimekaa hapa Dar es Salaam, sina nyumba, sina nyumba. Na nilikuwa nimekuja kichwani mwangu nikisema Mungu huyu ananijua mimi. Nyumba yangu nilipokuwa Arusha ilikuwa ni kanisa kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo Mungu hatakuja haraka anilipe kwa kunipa nyumba haraka. Nimeajiriwa, ni mfanyikazi wa serikali, niko eligible. Nikajua mimi nitapangiwa nyumba kule Masaki tena haraka. Lakini sikiliza nikwambie, sikupata nyumba Masaki, sikupata nyumba Kinondoni, nikajikuta niko Mabibo kule chini kabisa, kule karibu na mto ule mbaya pale. Sasa moyoni nikasema Mungu hakuniona kweli hata kunipa thawabu mimi. Nyumba yangu imekaa, ilikuwa kanisa. Lilikuwa kanisa la Ilboro Assemblies of God, lilifunguliwa nyumbani kwangu kwa mwaka mmoja. Lakini nakwambia nilikaa hapa Dar es Salaam, nisikilize wamama, miaka mitatu sina nyumba. Nakaa kwa watu, na mama huyu anajua, huyo hapa. Nikaenda kwa mama huyo hapa. Nikaenda nikakaa kule kwake. Na kulikuwa na chumba ambacho hakijawekwa sakafu, ni mawe tu yamepangwa kule. Kule pia ndio tunafanyia maombi. Sema amina. Sema amina.
Nikakaa, nilipoona kwamba napiga vita bure, nilihangaika kila siku, nyumba, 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 Mungu nipe nyumba, nyumba. Mwisho nikachoka. Nikakimbia kimbia kutafuta nyumba, sikupata. Na mara ya mwisho nikiwa hapa nikatafuta nyumba nikapata Tabata. Nikaweka pesa za kuhamia Tabata. Kabla sijahamia Tabata, usiku ule watu wakavunja, wakaniibia vitu vyote na zile pesa. Mungu anataka nikae pale pale kwa hawa. Anatafuta ninyenyekee. Sema amen. Hatafuti kwamba mimi nionekane kama graduate, kama senior officer wa serikali. Anatafuta niwe mnyenyekevu. Kwa hiyo akakisha nabaki pale pale. Lakini kwambie kitu, nisikilize nikushuhudie. Wakati wa kuondoka Mabibo ulipofika, Mungu aliniambia, na nikwambie kweli, Mungu anasema na watu wazi wazi. Mungu akaniambia, mwanangu, wakati wako umefika, nitakuondoa hapa na nitakupa nyumba. Sema amen. Unanielewa eh? Na kushuhudia. Sasa akaja mchungaji mmoja, rafiki yangu alinizoea sana. Nilikuwa ni kama mwezi wa 6. Nikamwambia mchungaji, ukija Dar tena usije hapa. Sitakuwa kwenye nyumba hii tena ambayo haina umeme. Nitakuwa mahali pengine pazuri, labda itakuwa Oysterbay au Masaki. Kwa hiyo usije hapa. Akaniambia umefahamuje? Nikamwambia Mungu ameniambia. Sema amen. Mungu anapotaka kukuondoa katika jaribu lako, anapokufikisha mwisho wa teso lako, anazungumza na wewe ana kwa ana. Pigie Bwana makofi. Nikamwambia hivyo tu. Sikujua ni kipi kinatokea. Nilipopata kuhamishwa nikaenda bandarini. Kufika bandarini kule, mimi ni senior officer entitled kabisa. Wakaniambia sasa una nyumba. Nikamwambia twendeni mkaone kule Mabibo ninakokaa. Ule mlango wa nyumba niliyokuwa nakaa mzee Mhini, ukipiga kwa mguu hivi pa hivi, ukisukuma tu ji, wanaingia wezi. Na waliwahi kuingia mara mbili. Sema amen. Waliwahi kuingia mara ngapi? Mtoto wangu mmoja anaitwa Upendo hakujua wezi ni nani, akasema nimewaona kama wezi wameingia, lakini hajui wezi ni majambazi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambiwa boss, unatakaje? Twende tukakubonyeshe nyumba. Wakanipeleka Oysterbay, nyumba za Oysterbay, wakanipeleka Masaki mpaka cho. Baada ya kuchoka nikamwambia niwekeni tu hapa, inatosha. Wakati wako mama ukifika, imani yako mama ikipevuka, utapenya. Nakwambia kweli utapenya. Na huo ni ushuhuda kidogo tu nimewapa, utapenya. Nimemuona Mungu katika mapito ya maisha yangu. Nimemuona Mungu anavyotenda kwa imani. Sema haleluya. Wangapi wananielewa? Inawezekana mama. Nasema inawezekana na kutia moyo. Imani yako inawezekana. Inoe imani yako kwa neno la Mungu. Inoe kwa neno la Mungu, ipate kukufikisha mahali pazuri. Naona nimalize, nimechoka. Kumjua Mungu na kutenda kila analoagiza, kama Mariamu alivyowaambia watumishi. Sisi tuliookoka ni watumishi wa Mungu. Anawaambia watumishi, kila atakalowaambia litendeni hilo. Kila atakalowaambia Bwana Yesu litendeni hilo. Akisema toa zaka, toa zaka. Akisema toa sadaka ya umisheni, mama upo, toa sadaka ya umisheni. Wangapi wanawake wanatoa sadaka ya umisheni? Uwe mkweli tu, inua juu kabisa. Wangapi wanawake wanatoa sadaka ya umisheni? Nyosha basi. Jimbo langu hata wakati mwingine linataka kushindwa na Arusha na Mbeya. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ndio jimbo kuu la Dar es Salaam, linataka kushindwa na Arusha na Mbeya, kwa sababu wewe unaloambiwa kuhusu misheni ulitende. Kila atakalowaambia, Mariamu anawaambia watumishi, litendeni, litendeni hilo. Ukiambiwa toa sadaka hapa kwenye mkutano huu, toa. Na naomba sadaka nzuri kwa ajili Ya kamati hii, sadaka itokayo leo iwe ya tofauti. Nikimaliza tu naitisha sadaka tofauti. Toa sadaka. Mbona mpigi makofi? Unajua ufunguo mmoja wa baraka zako ni utoaji. Yaani ufunguo mmoja wa kufungua baraka zako ni nini? Utoaji. Maombi najua ni sawa, lakini ufunguo wa utoaji ni ufunguo utakaoharakisha baraka zako. Mwanamke yule Mshunami kumpata yule mtoto ni kwa sababu ya moyo aliyokuwa nao wa utoaji. Kuwakaribisha mtumishi na kumwendea mumewe, huyu asiwe anapita tu ale, hapana, anahitaji nimfanyie chumba. Sema amen. Sema amen. Unajua nikwambie, nikiwa Uingereza, mzee mmoja wa kanisa alikuwa kama huyu mwanamke Mshunami. Anakaa chuoni kule Exeter City, nakaa chuoni na vidadadada na vijana jana, tunapika kwenye mahali pamoja, tunaoga mahali pamoja, na nilikuwa najisikia vibaya sana. Lakini Mungu akamuinua mwanamke Mshunami. Sema amen. Mwambie mwenzako uwe kama mwanamke Mshunami. Yule mwanamke Mshunami utoaji wake ulisababisha mtoto yule alipokufa, utoaji wake ukasababisha afufuliwe. Utoaji. Kwa nini nikwambia utoaji? Na ujua mimi sitoi sadaka 20,000 au 50,000, natoa sadaka ya kuaminika na sitapungukiwa na kitu, kwa kuwa Bwana mchungaji wangu na huwa siogopi. Najua Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hata Jumapili ikifika sina hela, najua naenda ATM kuchukua sadaka. Sio kwamba sina hela, nina shilingi 20,000 au 30 hapa mfukoni, naona hizi nitazipelekaje kwa Mungu wangu? Nataka kitu cha kumheshimu Mungu wangu. Sadaka ni chakula cha Mungu. Au amsome Biblia eh? Nasema sadaka ni chakula cha Mungu. Kama unasoma Biblia unajua na chakula cha Mungu ni Mungu. Sema Mungu ni Mungu. Huwezi kumfananisha na baba yako au na mume wako. Mungu ni Mungu. Toa sadaka. Mere, toa sadaka. Toa, usiogope, hazitaisha. Nasema hazitaisha. Maana Biblia inasema kile kipimo unachopima ndicho utakachopimiwa, na sio hicho cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa, hicho ndicho watu watawapa. Utapata pesa utashangaa. Mimi huwa napataga pesa kwa na mpaka nashangaa. Nashangaa kabisa. Akipita Mary akiniona, baba chukua hiyo laki. Wala sijamuomba wala sina hitaji. Akitoka huyu, mchungaji, nimepata limbuko, chukua ni 500,000. Nini kinasababisha hicho? Utoaji wako ni ufunguo wa baraka zako maishani. Lakini unamkataza mume wako hata anapotoa. Nasema pale, mbona ulisema nyingi sana? Pale umesema nyingi sana mume wangu, ungepunguza punguza hapa tutaishi. Acha atoe zote. Acha atoe zote. Bwana asifiwe. Andaa sadaka yako nzuri, nitaiombea. Jofa, nitaiombea. Na kuona pale, andaa sadaka, nitaiombea. Na utapata maradufu. Maana ni ahadi ya Mungu. Na ahadi za Mungu ni ndio na nini? Kipimo utakachopima mwanamke leo ndicho utakachopimiwa. Kama mume wako hakupi pesa, kesho atakupa mara mbili. Atakupa mara mbili. Siku nyingine kuna wakati mke wangu akienda kazini nampa mara mbili. Nampa laki, namwambia hii mama, hii pocket money laki. Lakini angalia angalia naona siko, namuongezea ongezea na hii, pengine unaweza kuona hata njiani cha kununua. Sema amen. Kwa hiyo nitamwomba Mungu. Nitamwomba Mungu. Mume wako atakupa dabu. Halo. Na wewe ambaye upewi, mume wako atakupa kesho. Haleluya. Nataka nimalize kwa sababu nimechoka. Ninapomaliza ni hivi, twende pamoja. Neno limesema atakalowaambia lolote lile litendeni. Wanawake wa Kristo, Neno la Mungu ni kweli. Litendeni asubuhi, litendeni mchana, litendeni jioni. Litendeni wakati wa mashaka, litendeni wakati wa baraka. Na utakapolitenda utauona utukufu wake Mungu. Sema amen. Walipotenda lile neno watumishi wale, yule mkuu wa meza alipoonja ile divai akashtuka, kumbe divai ni nzuri kuliko ile ya kwanza. Maisha yako ya wokovu ni matamu kuliko yale ya kwanza ya dhambi. Hujanielewa bado? Maisha yako ya utendaji wa neno la Mungu ni mazuri kuliko yale ya kutokutenda. Badilika leo, anza kutenda neno la Mungu. Uwe jasiri kutoa sadaka. Uwe kama Kornelio. Sema nitakuwa kama Kornelio. Mungu anisaidie. Nitakuwa kama Dorcas. Mungu nisaidie. Weka mkono wako hapa mama. Nitakuwa kama Dorcas. Mungu nisaidie. Akikusaidia ukiwa kama Dorcas, hata ungekufa utafufuka. Sema amen. Sema amen. Hata ulikuwa hujaokoka kama Kornelio utaokoka. Amen. Tuko pamoja? Akaja mtu mmoja hajaokoka ofisini. Umekuja tena mwanasiasa. Nimekuja. Umekuja kwa ajili ya nini? Nimekuja, mke wangu amenituma, iko bahasha yake ya fungu la 10, nilete hizi pesa. Ilikuwa 150,000, niweke kwenye bahasha yake. Sasa yule jamaa baada ya kuweka ile bahasha, alipomaliza anamwambia asante, Mungu akubariki. Akasema sasa niombee, sasa niombee, nataka maombi, niombee. Umeleta fungu la 10 ili nikuombee. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutokea kwa ajili ya utoaji wako, atakutokea tu. Mwanamke yule Mshunami alipata mtoto na mtoto ile alifufuka kwa ajili ya utoaji. Elia alipotembea kwenye kile chumba akakiangalia kile chumba ambacho yule mwanamke alikuwa amemjengea na mtoto yule amelala pale, hasira ya imani ikawaka ndani, akapanda juu ya yule mtoto mara moja, mara mbili, mara tatu, chafya chwa ikatokeza. Sema amen. Vitu vyako vilivyokufa vitafufuka. Vitu vyako vilivyokufa vitafufuka mama. Noa kiwango chako cha imani. Tenda neno, lenda neno. Vilioliwa na madumadu vitafufuka, vitarejea. Na sikiliza, daima daima kumbuka kuwa neno la Mungu linalotoka linaumba, linatenda miujiza, limetumwa kwa kusudi maalum. Na tena kumbuka, Yesu alikuja duniani kwa neno la Mungu. Luka 1:28. Hakuja tu, alikuja kwa neno la Mungu. Sikiliza nikwambie kitu kingine. Kumbuka uliokoka kwa kusikia neno la Mungu. Warumi, fungua Warumi, mkurugenzi. Fungua Warumi 10:9-10. Sikiliza, tunamaliza sasa. Niko namaliza kabisa, bado dakika 2-5 nimalize. Warumi 10:10 mstari wa 9 tusomee mpaka 10. Mlango wa 10.
Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10, neno la Mungu linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Kwa kinywa hukiri atakupata, kwa imani huamini akapata haki. Sema haki. Lakini mstari ule wa mwisho, mkurugenzi, ule unaofuata umenitia nguvu sana. Hebu usome ule unaofuata.
Kwa maana andiko la nena,
Andiko linanena kwako mama, nisikilize.
kila amwaminie hatatahayarika.
Kila amwaminie hata tayarika. Wewe unayemwamini Yesu hutaaibika.
Amen.
Wewe unayemwamini Yesu hutaaibika.
Amen.
Nina neno langu ninalokiri maishani mwangu siku zote, nimekutumainia Mungu nisiaibike hata milele. Na neno linasema wewe unayemwamini Mungu hutaaibika.
Amen.
Jaribu hilo halitasababisha aibu. Jaribu hilo halitasababisha aibu. Endelea kumwamini Mungu.
Hallelujah.
Endelea kumwamini Mungu.
Hallelujah.
Mwanamke sema amen. Mwanamke sema haleluya.
Amen.
Mwambie nitaamini.
Amen.
Sema nitaamini.
Nitaamini.
Sema nitaamini.
Nitaamini. Nitaamini.
Yote yatawezekana kwangu.
Yote yatawezekana kwangu.
Glory to him.
Hallelujah.
Kama Mariamu umepewa neema. Wokovu ulionao ni kwa neema. Kama Mariamu umepewa neno.
Amen.
Neno la Mungu kwako neno la Mungu kwako ni neema. Sema amen.
Amen.
Hakuna neno gumu ambalo halitawezekana maishani mwako. Ninafunga sasa. Yasikie maneno ya Mungu. Amen.
Amen.
Yaamini maneno ya Mungu na sio manabii. Sio manabii. Sikia neno, amini neno. Tatu, yatende maneno ya Mungu, yatende yote yaliyo magumu, tenda.
Amina.
Unaambiwa mchango wa ujenzi, toa. Unaambiwa mchango wa ununuzi wa gari la mchungaji, toa. Yatende. Sasa mwisho, ngoja wakati wa Bwana.
Amen.
Narudia, hujanielewa. Ngoja wakati wa Bwana.
Amen.
Na andiko la mwisho, Yoshua 1:8. Tufunge hapo. Soma mkurugenzi.
Amina. Yoshua 1 mstari wa 8 na unasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
8. Angalia kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi? Kinywani mwako. Endelea.
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
Wakina mama, I'm warning you, yatafakarini maneno ya Mungu mchana na usiku. Endelea.
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Angalia mwanamke, uangalie kutenda sawa sawa na maneno haya yote yaliyoandikwa humu. Matokeo yake ni nini, mkurugenzi?
Anasema maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Tuseme wote, ndipo utakavyoifanikisha njia yako
Ndipo utakapoifanikisha njia yako.
na ndipo utakapostawi. Simama juu.